Bana, mambo, bila shaka uko poa mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu. Bwana, hii Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka Mabibo kuweza kuzungumza na mtaalamu Amri Kiemba, mchambuzi wa masuala ya soka. Kubwa tumekuja kuzungumzia masuala ya kimichezo ambayo yamejitokeza katika wiki hii. Tunafahamu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, imemtambulisha kocha wake mkuu. Tumekuja kuzungumza naye. Wapo wanaohoji kwamba kocha ni mpya lakini wachezaji ni wale wale. Kwa namna gani ambavyo anaweza kuwatumia wachezaji wale wale ambao labda wakocha wenzake wameshindwa kuwatumia. Mambo vipi kiongozi?
Alhamdulillah.
Kama kawa, Mambo anasemaje?
Mtaji upo. Jambo la heri kama unakuwa mtaji upo, hizi mbwembwe zingine zinachelewa tu ila zitakuja.
Mtaji afya mwenyewe kwa slogan yako, hashtag yako.
Mtaji ni afya, hizi hela na nini mbwembwe tu.
Ndio. Mimi kitu ambacho nafurahi mara zote ambapo nafika hapa, kwanza mara nyingi nikija mida kama hii na kukuta umetoka kufanya dua.
Ibada ni swala ya dhuhuri.
Ndio. Bila shaka interview yetu basi itakuwa ni njema kabisa.
Inshallah.
Bana Kiemba, mimi nataka nifahamu Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kocha Benchika huyu kutoka Usma, na aliweza kuipa ubingwa wa kombe la shirikisho walivyocheza na timu ya hapa nyumbani Young Africans, wameweza kumchukua. Tuanzie kwanza, maanake wapo baadhi ya watu waliamini kwamba kocha huyu kwa profaili yake na kwa mshahara labda anaolipwa hawezi kufika, lakini tunaona Simba Sports Club wameweza kumchukua kwanza na kuja hapa, na amekuja na wasaidizi wake kwa maana fitness coach na coach msaidizi. Kwa namna ya profile ya huyu coach walompata Simba Sports Club, kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Kwanza ni ushawishi wa vilabu vyetu na ligi kwa ujumla, kwa maana kwamba sasa hivi unaweza kumshawishi mwalimu kutoka kaskazini tena ambaye ametoka kupata mafanikio msimu uliopita akaja kufundisha timu ya Tanzania. Kwa kwangu mimi nadhani ni ushawishi wa vilabu kwa sasa hivi kwa namna ambavyo vinashindana Afrika, na kwa makocha ambao tayari wameshafanikiwa wanaangalia mpango wa timu. Kwa hiyo inawezekana pia mipango ya Simba kwenye karatasi ikawa ni sababu ya kumvutia mwalimu kwa namna ambavyo wanaona kama yatamsaidia na yeye kufikia malengo yake, kwa sababu mbali na klabu kuwa na malengo na mwalimu pia ana malengo yake binafsi. Sasa yakikutana kwenye meza na akaona yanaweza akafanikiwa, anashawishika kwenda sehemu yoyote ambayo anahisi na yeye ndoto zake na malengo yake atafikia.
Na nataka nifahamu sasa kiufundi mwalimu anakuja katika timu ambayo haipo katika hali nzuri kwa maana ya kimchezo. Kwa sababu katika michezo mitatu Simba hajaweza kupata matokeo kwa maana matokeo ya ushindi na hajafanya vyema, lakini anakutana na wachezaji wale wale ambao bila shaka anatakiwa yeye kuja kufanya nao kazi. Wewe kama ni mtu ambaye umecheza mpira lakini una taaluma ya ualimu, unadhani mwalimu ataweza kuja kuwafikisha sehemu fulani au kuleta utulivu katika timu, kuhakikisha kwamba timu labda inacheza vizuri na kuweza kupata matokeo tena?
Ya, mwalimu anaweza kwa sababu timu tunaiona inacheza kiwanjani tu, lakini inawezekana matatizo ni mengi nje ya kiwanja, na inawezekana matatizo mengine yanaanzishwa na yanasababishwa na benchi la ufundi lililopo kwa wakati huo au linasababishwa na uongozi. Kwa hiyo sasa kama watu wote hao wataweza kutatua matatizo, mwalimu anaweza akafanikiwa. Kwa mfano swala la wachezaji wa Simba kuonekana hawakufanya vizuri kwenye kipindi cha maandalizi. Kwa hiyo unaona hilo ni tatizo la benchi la ufundi pamoja na uongozi, kwamba inawezekanaje timu imeenda mazoezi Uturuki, lakini imekuja wachezaji wanaonekana hawana nguvu. Yani kweli kwamba kila mapambano ambayo wachezaji wa Simba wanapambana na watu wengine wamekuwa wakiwini wale ile timu pinzani kuliko wao. Kwa ni kuonesha kabisa utimamu wao wa mwili hauko vizuri. Lakini pia kadri mechi inavyokwenda wanaenda chini mpaka wanaenda kumalizia dakika 90. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuja na kuanzia pale akawa amegundua tatizo na kuanza kulitibu. Sasa hivi kuwafanya wachezaji wawe fiti 100% bado, kwa sababu timu iko kwenye mashindano, huwezi tena kufanya mazoezi ambayo ulipaswa kufanya kwenye pre-season. Lakini anaweza kuwa anapandisha load kadri muda unavyopatikana wa mapumziko kati ya mechi na mechi, na kujikuta mpaka msimu unaenda kumalizika raundi ya kwanza akawa amepandisha kwa kiasi fulani. Lakini pia namna ya kuwatumia wachezaji, unajua wachezaji ni namna kocha anavyomtumia. Leo mimi naweza kuwa na mchezaji na akaonekana huyu ameshakwisha hawezi kucheza, lakini akakutana na kocha mwingine akambadilishia matumizi Na akamfanya yule mchezaji kuwa bora zaidi. Mfano sasa hivi Simba wanamtumia Ngoma kama holding midfielder, lakini baadhi ya timu zilikuwa zinamtumia kama attacking midfielder akicheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa anaweza kuja mwalimu akabadilisha kitu kidogo na kuona timu ikawa kama imezaliwa upya. Lakini kiujumla ni kwamba pia kuna mwalimu atakuwa na mpango wa kuanza kurekebisha kikosi, kwa maana kusajili watu. Kwa ushawishi wa mwalimu ambao anao kwenye mpira anaweza kumshawishi mchezaji akajoin Simba, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu mwalimu aliyotoka timu ilikuwa haifanyi vizuri basi na huyu inapaswa isifanye vizuri. Kwanza kuja tu kwa mwalimu ni unabadilisha psychology ya wachezaji. Kila mchezaji anajihisi sasa natakiwa, kama kuna wale ambao waliridhika kwamba nafasi tayari ni za kwao, ina maana inamlazimisha sasa kuanza kupambana mbele ya mwalimu. Unakumbuka wakati Robertinho alikuja, mchezaji toka Robertinho amekuja mchezaji wake namba 1 ni Kibu. Lakini unakumbuka kwa kiasi gani alilazimishwa kumchezesha Chama na mwisho mwalimu akakubali. Kwa hiyo pale ni udhaifu tayari mwalimu aliuonesha, na inawezekana pale ndiyo maanguko la mwalimu lilipoanzia, kwamba kama unakubali kulazimika kufuata kile ambacho anakitoa mchezaji na sio kile ambacho wewe unakitaka akitoe. Kwa hiyo ina maana tayari anguko lako linaanza, kwa sababu utaanza kuwatumikisha wengine zaidi ili kuweza kucompensate au kucover lile tatizo ambalo lipo. Kwangu mimi nadhani anguko la mwalimu lilianzia pale, kwa ilibidi mchezaji ndo abadilike.
Yaani lile shinikizo kutoka kwa mashabiki, kwa nini umemtoa Chama nini, na mwalimu akalazimika sasa kumpanga hata kama hayupo kwenye mahitaji yake.
Na utaona hata ingizo la Ngoma lilikuwa pia ni shinikizo la watu. Kwa upande wa mwalimu alikuwa anaona bado Ngoma hastahili kuingia, lakini watu wakashinikiza mpaka Ngoma kaingia. Kwa hiyo mwalimu aliacha mianya mingi ya watu kuweza kufanya kazi kwa niaba yake. Kwa wakati mwingine ilimpotezea ile sasa nguvu kwenye timu. Kwa mimi na voice, nguvu kwa timu inapotea kwa sababu kama huwezi kumgusa Chama, unaogopa washabiki. Umeshindwa labda umeshindwa kumgusa Ngoma kwa sababu washabiki watapiga kelele. Unashindwa labda kumgusa Chemaloni au unashindwa kumgusa Inonga. Kwa hiyo sasa nani ile authority ya mwalimu inaweza kuwa imechangia kuona hiki ambacho Simba inapitia sasa hivi.
Naogopa mchezaji senior.
Kwa hiyo anaweza kuja mwalimu mpya akaja na misimamo yake, kila mchezaji akapaswa kutoa zaidi ya kile ambacho alikuwa anatoa na timu ikatoka hapo kwenda mbele, kwa sababu ataondoka na wale ambao watapambana zaidi kwa ajili ya kurudisha ile heshima ambayo hata yeye alikuwa akikaa kwao kwa anaisikia kwamba ipo kwenye kikosi cha Simba.
Wewe ni mchambuzi wa masuala ya soka, kwa tathmini yako, kwa namna ambavyo umefuatilia Simba, maanake tunaona katika hii misimu ya karibuni Simba imeacha makocha wengi sana. Unadhani shida specific ya Simba unaofikiria wewe inaweza ikawa ni nini?
Cha kwanza ni kwamba Simba mara nyingi imekuwa ikiacha makocha, lakini nadhani malengo, makocha wengi walikuwa wakitimiza malengo. Wakati mwingine inakuwa ni kutaka kubadilisha tu walimu kwa sababu jambo alikuwa. Kwa mfano malengo ya Simba kwa misimu kadhaa ilikuwa ni kucheza makundi na kwenda robo finali, na wamefanikiwa, walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo ukiona wanabadilisha walimu ni kama vile walikuwa wanahitaji sasa kutoka nusu finali, robo finali kwenda mbele, lakini walikuwa wanabadilisha tu walimu, ni kama unabadilisha dereva lakini gari ni ile ile. Ni kwamba namaanisha nini? Kwamba dereva huyu kwa sababu alikuwa anaenda Morogoro anatumia masaa 4 kwa gari hii na ndio spidi ya gari ilivyo, lakini wewe unahisi kwamba ulete dereva mwingine huenda akapunguza masaa bila kuangalia unambadilishia gari au unafunga kifaa gani kipya kwenye gari. Kwa hiyo namaanisha kwamba Simba ambayo imepata mafanikio na kuwa timu ambayo imezoeleka kwenye makundi na robo finali, wachezaji ni wale wale ambao wameshafanya hiyo kazi na walikuwa wanahitaji hata watu kidogo wa kuja kuwashika na kuwatoa pale walipo, kuwasogeza mbele. Si kwamba wao hawawezi, wanahitaji watu wengine ambao watakuja na kitu kipya kwa ajili ya hapo. Tunawezaje kutoka robo finali? Lakini kwa sababu walikuwa ni wale wale, kila usajili wa Simba ulikuwa hauingii kwenye kikosi. Matokeo yake wanajikuta striker ni Boko, fullback wao ni Kapombe, Shabalala, katikati Mzamiru, hivyo golini Aishi hayupo, umeona timu ina struggle. Lakini kungekuwa kumekuja watu Wakapokea kijiti kile na wao wakawa wanatoa mchango, nadhani ingeweza kusogea, na ndo kama mfano wa gari kwamba funga basi kifaa kipya ambacho kitaongeza spidi ile ya gari na sio kutegemea vile vile vilivyopo, lakini unategemea matokeo yawe makubwa kwa sababu tu dereva alikuja ni mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani mabadiliko ya walimu yalikuwa yanalenga kuboresha timu na performance yake, lakini nyenzo ndo zilikuwa zinashindikana kumwezesha mwalimu anayekuja kutoa timu pale ilipo kusogeza sehemu ambayo viongozi na mashabiki wanadhani inapaswa kuwepo.
Ndio. Simba juzi dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa wameweza kupata sare, lakini wakicheza katika kiwango kibovu kabisa, hata kwa mujibu wao wa msemaji Ahmed Ally, wakiamini wamecheza vibaya kuliko labda kipindi chochote.